Asanteni sana.
Teremsha mic chini wewe.
Mimi kwa majina naitwa The Seconder ama macho ya William Samoei Ruto. Mimi kitu ya kwanza nimesikia watu wanaongea kuhusu mambo ya election ya 2027. Na sasa hii watu wanalia sijui uchumi ni mbaya, sijui na rais wetu anajaribu. Watu wameanza kuongea election ya 2027. Na hao wenye wanaongea election ya 2027 ni wale tulishinda. Si wengine, si sura ngeni, ni wale tulishinda. Sasa kwa kusema ukweli, nasikia eti watu wanasema eti Kalonzo ndiye atakuwa rais wa hii Jamhuri ya Kenya 2027. Si heri mchukue usiku wa manane asimame na Mheshimiwa William Ruto kama mmekosa mtu.
Angechukua mapema.
Mtu mwenye ukifanya mguu hivi imeingia chini ya meza, mnataka asimame na William Ruto. Wadosi walikuwa pale Safari Park, tycoons. Ilikuwa Mheshimiwa RailaOdinga, Kalonzo Musyoka, Wycliffe wote mpaka Uhuru Kenyatta, the head of state by then, walikuwa hapo na William Ruto aliwashinda.
Wanaongea saa hii bwana. Chana na story.
Sasa raundi hii ndio Kalonzo atashinda William Ruto aje? Itaingia na aje? Tukuwe tu realistic. Last election, sasa hii rais anajaribu kurudisha uchumi mahali ilikuwa. Last election tukiangalia, tulispend a lot of money, ilikuwa tuna spend 2000 per person. Hebu piga 2,000 by 6 million Kenyans, ilikuwa pesa mingi. Sasa haja gani tuharibu hiyo pesa? Si tuache tu hii rais arudi term ya pili kuwe unopposed. Sasa haja gani, kwa kusema tu ukweli wa Kenya, mi nawaambia ukweli. Haja gani mlete Kalonzo ati anabishana na Mheshimiwa William Ruto? Si atapita na yeye.
Huyu jamaa ananiharibia.
Tuseme tu ukweli bana. Mimi kulingana na mimi na vile mimi naona, mimi najua William Ruto bana. Ule William Ruto ni mtu anajipanga bana. Ule ni mtu amejipanga. Na mimi nawaambia Wakenya, hata sisi tu wa Kenya ndio tutapigia William Ruto kura. Kazi yenye William Ruto anaenda kufanya ni sisi, hakuna mtu, hata William Ruto will never campaign again. It's us going to vote him. Hata campaign, kazi yake ndiyo itafanya watu Kenya wenyewe, hao wenye wanalia leo ni hao ndio watakuja kumpigia kura. Sasa haja gani tuchukue hiyo bilioni mingi eti ya election tu? Si hiyo bilioni mingi tungeweka kwa manyumba hizi tunajenga affordable housing, si tungechangia hao wana youth pia tuwafungulie groups waweze kufanya kazi, kila mtu aweze kukua busy. Sasa mambo ya election ya 2027, si tuache rais afanye kazi, ikifika 2027 ikuwe unopposed. Haja gani Kalonzo asema Kalonzo? Ai! Usiku wa manane si ukuje ujaribu hii kitu kama hawana mtu.
Anaweza kuwa rais mzuri.
Kama wana mtu wale watafute heri, hata Babu Owino ako hapa. Mtu mchapa kazi, mungeleta asimame na sisi. Lakini mimi kulingana na mimi, Rais William Ruto anaenda 10 clear two terms. Na hii serikali yenye tunaenda kuunda 2027 inaenda kukua unopposed.
Songa songa. Songa malizia tuende bwana. Masaa ni mbaya.
Asanteni.